Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Cha kwanza, wenye uwezo na wanajipima wanaweza, mchukue fomu. Vijana hamkatazwi kuchukua fomu. Vivyo hivyo, katika uchaguzi wa madiwani na wabunge mnatakiwa kuchukua fomu. Na wakati huo nataka nikuthibitishie kijana wangu, hata kuchukua fomu ya ubunge huna shida na mimi kwa sababu umechukua muda mwafaka. Shida ni sasa hivi nikigundua unaanza kuleta longolongo sasa hivi. Hapo mwanangu shida na mimi unayo. Lakini muda ukifika kijana wangu tena nitafurahi kuona yes, vijana na wenyewe wamo. Hiki chama ni chetu wote. Kikubwa ni kufuata utaratibu na kanuni, maelekezo na matamshi ya viongozi. Kwa hiyo serikali za mitaa imetangazwa, si ndio jamani? Ndio. Vijana ukijipima ukiona unaweza kushika fomu, hakuna anayekuzuia. Ukiona kuna mtu mzuri ambaye anaweza na mnafikiri akiwa kiongozi wenu wa serikali ya mtaa anafanya vizuri, kumshawishi sio kosa. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo hilo kama mwanzo au preliminary halina shida. Lakini secondary na muhimu zaidi, vijana wa Tangini, na mkitaka tuelewane, nije Tangini kifua mbele, na mkiniambia mambo yenu na mimi niyafanyie kazi kifua mbele. Nataka kuona mitaa yote ikiwa mali ya CC. Yaani hapo tutaelewana.
Tuna tabia fulani sisi jumuiya moja ya vijana, kijana mwenzetu akichukua fomu tunaungana na watu ambao watakwenda kumpinga kijana mwenzetu. Hapana, tuweke utaratibu mzuri, ni nani tumpeleke, nani abaki, ili tuone namna ya kupambania akashinde. CCM oye! CCM oye! Haipendezi jumuiya moja ya vijana kukawa na makundi kati yetu ndani yetu kupambana kumfanya mwenzetu mmoja akashindwa, haiwezekani. Lakini pia kwenye Kibaha yetu tuna jumla ya wananchi 276,000, vijana tuko 126,000. Tafsiri yake vijana ni wengi kuliko wazee, vijana ni wengi kuliko rika la kati. Tunayo nafasi na muda ni sasa sisi kuongoza.
Nichukue nafasi sasa kwa kusema kwamba niwahakikishie nafasi mlionipa, dhamana mlionipa, nitaitendea haki. Tangini oye! Vijana oye! Sitowaangusha. Nafikiri sasa mmeona kazi inaendelea. Kuna mmoja amejibu jana kwenye grupu amesema, katibu na mwenyekiti wako hii spidi ya 5G sio 4G. Na bado tunaendelea.
Vijana hawa wanajitoa sana, na makubaliano yetu kama baraza, kila tunapopita wimbo wetu ni mmoja: serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2024 ni kushinda kwa kishindo.